Tukiachana na hayo ni kwamba chama cha walimu nchini KNUT, chama cha wahadhiri UASU na wadau wengine katika sekta ya elimu wameitaka serikali kuzingatia usalama wa wanafunzi shuleni kabla ya kutoa maagizo kuhusu kufunguliwa kwa shule na taasisi za elimu. Wadau hao wameitahadharisha serikali kwamba kufunguliwa haraka kwa shule kunaweza kuchangia maambukizi kwa wanafunzi na walimu na hata kuhatarisha maisha.
We would rather have all our children staying at home, safe and alive and repeating a year instead of forcing them to school so that they die. We must avoid. The world will not come to an end if we suspend certain matters. And we agree, even the national exams, KCPE and KCSE, is not a ticket to heaven. It can be postponed to a suitable time when the syllabus shall have been covered and when school shall have resumed, when the curve shall have been flattened. The projected time of flattening the curve and getting the peak is around August, September.
Without any of the outlined measures actually undertaken, schools, colleges and universities should not be reopened.